Ukisha confuse unawapea mimba alafu unazima simu, si ndio?
Mimi
Wewe unazima simu unatoroka mtoto, unatoroka nini mtoto wako? Look at this lady. Eh? Huyu mtoto huyu, mtoto mdogo huyu, uliharibu huyu, ameenda amezaa, ameacha mtoto kwa incubator ukuleta kwa chief. Na nyinyi hiyo line nataka ikuwe straight. Mnasikia? Hamwezi nijazie ofisi tena nitoke hapa nje mkuje mnijazie na hapa nje. I need a straight line. Wewe nyeusi wewe unafanya nini hapo? Jalateng. Wewe nilisema uende ulipe rent. Unasikia?
hakuna kitu
Wewe mama kesi yako silimaliza.
Ah, mimi nakwambia, mimi nimesema hii mwaka hakuna mwanaume ananikula kichwa.
mimi ni nini? Hii ni nini? Eh?
Ah, chief ndio huyu. Mwende ndani, hata sijui tunaongelelea nini.
Oh. Okay, songa huko.
Wewe anakuwa kichwa ngumu.
Huh? So you're the one. Huh? Wewe unatafuta wale watu wasichana wadogo, eh? Unawa confuse. Ukisha confuse unawapea mimba alafu unazima simu, si ndio?
Mimi
Wewe unazima simu unatoroka mtoto, unatoroka nini mtoto wako? Look at this lady. Eh? Huyu mtoto huyu, mtoto mdogo huyu, uliharibu huyu, ameenda amezaa, ameacha mtoto kwa incubator ukuleta kwa chief. Huyu ni mama amezaa 2 days ago. Ameacha mtoto kwa incubator, anakuleta kwa chief kesi yako. In fact, hapa tuongei.
Chief, no, pole chief.
Wapi kijana?
I think mkubwa, I think umepata the wrong person.
Wrong person. What do you mean wrong person?
Sio mimi sijazaa na mtu 2 days ago.
Si ni huyu?
Lydia tumezaa na wewe 2 days ago.
Si ni huyu ulikuwa unaongelea?
Ni huyu.
Eh?
So anadanganya. Unataka kusema anadanganya? Ne nani?
Mkubwa.
Kioko?
Mkubwa.
Kioko?
Mkubwa. Hata hiyo kitu unasema ya pesa. Huyu kitu inafanyika hapa. Mimi ni baba ya mtoto wake, sawa, sijakataa.
Ehe.
Mimi naitwa Marcus, nimezaa na yeye, mtoto wetu anaitwa Ryan.
Ehe. Ehe, alafu katoroka.
Na hapana, sijatoroka, si ndio huyu mimi.
Ah.
Hata saa hii amenitoa kazi, nilikuwa kazi, akaniambia ati ninakuja hapa, akaniambia ati chief ananiita, yeye ajui kitu mimi nimefanya. Sikuwa najua ati kumbe ni yeye amenisema.
Ndio sasa nakuambia wewe unatoroka msichana mdogo.
Sijamtoroka. Chief mkubwa, ndio hii. Ndio hizi. Hizi ni messages za kutoka simu yangu, huwa ina clear after 2 years.
Ehe.
Sasa hizi zenye nitakuonyesha hizi ni za kutoka, ndio hii. So unaona hapa Lydia sent 25,000. Hii nilimtumia wakienda December. Hii ni 10,000 nilimtumia anunue nayo school uniform. Hii ni 15,000 nilimtumia alipe nayo vitabu za third term last year. Ndio hii 15,000, 25,000, 25,000, 7,000, 350, 410, 370.
No. She talked about hii December ulituma kitu.
Si ndio hii?
Ulikuwa una expect huyu mama aende aje?
Si ndio hii nilituma? Si ndio hii mkubwa nilituma hii. Hii ilikuwa ya kumlipia rent, hii ni ya msichana wa kazi na hii ni ya shopping yao ya kwenda December 10,000.
Na nyumba ulipi? Nyumba ulikataa.
Nyumba si ndio hii 25,000.
Nyumba ulikataa ulipi?
Ndio hii nililipa hii 25, ndio hii 25 ingine, ndio hii 25 ingine, ndio hii 25 ingine na ndio hii. Mimi ulipa nyumba.
Na wewe kwani ulikuwa unazungumzia mtoto mgani? Eh? Because anasema mtoto mwenyewe ni mkubwa. Huyu wa incubator ni mgani huyu?
Eh? Uko na mtoto umezaa na usemi?
Mimi niliona ameweka girlfriend yake, ati amepata girlfriend mpya, akameweka kwa status. Nikajua huyo msichana atakuja kukula pesa za mtoto wangu. Nikasema wacha nikuje nikimbie kwako mkubwa, udeal na yeye before ifanyike.
Kwa hivyo nyumba analipa.
Si ati hivyo vile anataka kukuonyesha hapa.
No, nyumba nalipa ama silipi?
Nyumba analipa.
Si ati hivyo vile anataka kukuonyesha.
Na school fees.
Yeah.
Eh? Vacation alipa ya December alituma vacation.
Vacation gani?
Si nililipa 10,000?
Kwenda Murang'a ni vacation. Huyu ukimwambia vacation anaweza kulipia.
Madam,
Kwenda Murang'a ni vacation.
madam, let me tell you, You are losing it.
Ai.
You are losing it.
Yes.
Umepata kijana mzuri. Look at this guy. I'm sorry, sir. Eh?
Yes.
A respectable man. Unasikia umemtoa kazini. Umemtoa kazi akuje kwa kesi ambayo unadanganya. Analipa pesa.
Hmm?
Unajua ni kesi ngapi na deal hapa? Na deal na kesi ambazo mtu amepewa mimba, that's the reason why uliponiambia alikupea mimba akatoroka instantly. I took this case serious. No wonder mmeruka line because this case is serious to me.
Mkubwa, hata hii nywele imewekwa juu hapa, ni mimi nilitengeneza.
Huh.
Alinidanganya ati mama yake ameumia mguu, wakanitumia hapa, wakanipigia hapa wakilia ati oh, mama sijui amevunjika mguu, alikuwa amevurutwa na kondoo.
Huh. Huh.
Akatengeneza nywele, ndio hii. Ndio hii. Ni mimi nilitengeneza.
What kind of stupid? Heshimu huyu mtu. Heshimu huyu mtu. It is hard in this country to find a man who will take care of you. Huh? Huyu ni kama bwanako.
Sasa umevuka mpaka. Bwana ya nani? Eh? Bwana ya nani? No, bwana ya nani?
No, mtu mwenye
Pesa nilikupatia. Unafanyia kazi gani?
no.
Eh? Si nilikuja hapa nikakwambia kesi yangu, eh?
Yes.
Ukaniambia nikupatie 1500. Nikakwambia sina 1500, niko na 700. Ukasema sawa basi nipatie umlete. Alafu sasa unakuja hapa kunigeuka kunipigia kelele.
Ni sawa madam. I'm just following the law. I'm just following the
Law gani? Nakuuliza law gani? Eh? Nani ako na kitambi inatoshana hivi anafuata law? Eh? Wewe chief na kamisi ni kitu moja, mliisha.
Sasa madam, maumbile imetokea wapi jamani? Maumbile imetokea wapi kwa hii kesi?
Na wewe Marcus, wacha nikuambie, Ujue vile tutaishi. Mimi na wewe hii mwaka ujue vile tutaishi. Ndio tumeanza. Rubbish.
Msichana hata heshimu krauni. Unatukana krauni.
Mambo.
Sasa tembelea. Fanya vizuri sana.
Mko salama?
Karibuni.
Habari ya mtokako?
Tuko salama. Mmekuwa mnaniuliza sana maswali maswali. Hata kama ni nani, ako wapi? Leo simamo ndio hii. Si ndio huyu sasa.
Sasa kutoka leo mambo ya jikoni. Huko nimetoka. Siwezi pika akiwa hapa. Anajua kupika lakini?
Huyu mama Hata utauliza tena.
anapika kweli?
Wacha nimuonyeshe hapo jikoni basi.
Jikoni, kila kitu iko hapo.
Haina shida.
Habari ya Nairobi?
Jam jam hapa kule hizo vitu za kawaida.
Oh yes.
Otherwise, tunaendelea tu salama.
Hii ni poa, hii ni poa. Mambo huku mvua imetukataa. Sasa lakini tunaomba Mwenyezi Mungu ataleta mvua. Na hii kwani mapishi inachukua muda gani?
Mtu anasikia mpaka kusinzia.
Amekaa.
Mzee alikuwa mchangamfu na alikuwa anapenda watu sana.
Usiue watu na njaa. You can simplify your life with modern cooking appliances like air fryers from Azon at black market prices. Feel free to call me Asiwa Air Fryers because I'm here to plug you with the best deals. Na si air fryers pekee, Azon wako na appliances mob from everyday kitchen must-haves to premium pieces. I'm talking about showroom pieces at black market prices. Yep, si lazima uende downtown. Visit an Azon store today. Check out the discounts for yourself and thank me later.
We, ni nini umeniitia hapa?
Ryan wamepatiwa school project, wameambiwa wazazi wao lazima wajifunze kudance nyimbo za millennial.
Nyimbo za millennial tufanyie nini?
Si kuna competition shule, ni nini uelewi?
Na kamera ni ya nini?
Na kwani si nimekwambia ni school project.
Kwani tuna dance online?
Hey. Unafanya ama ufanyi?
Okay, ni sawa. Ni sawa, wewe anza, mimi nitaona kitu utafanya basi ndio tuna nini? Ni nini unatoa nguo we? Hii ni project ya mtoto ya shule ndio unataka kufanya kama umevaa hii.
Ndio, hebu tuende fanya kitu nakwambia. Aya. Sitishiki. Wewe hunitishi na hizo hela zako.
Hiyo sasa ni wimbo gani unaanza nayo project? Many faces, many faces. I've come to many places, but I've never seen a sky so giddy giddy maji maji giddy giddy maji giddy giddy maji maji giddy giddy maji maji. Hey,
hey. Many places nini ni wapi mbali ushawahi enda isipokuwa Siaya Kilimani?
Nini nini ukusumbua?
Nini?
Nini?
The way that you do me, do me, me, do me, do me, do me, do me. Ni nini?
You do me unaimba, unaimba kama unaniangalia.
Haya, imba yako
Do you do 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 you do you what?
Kwenda imba yako next.
Amili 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 amili, hey. I'm a millionaire, I'm a young money millionaire, tougher than Nigerian hair. Hey,
Hebu. Si uimbe kitu uko nayo. Amili amili. Iko wapi?
Mtu ataimba kitu ataimba tukifika huko.
Hakuna shule tunaenda. Nilikuwa nakuita hapa ndio nilipie Millennial Cookout.
Millennial Cookout?
Ni event ya millennials ya kujibamba, kukula, you know, kuhave fun.
Mbona unajifichia kwa mtoto? Si unasema tu. Eh? Itakuwa wapi?
Itakuwa Ngong Race Course. Itakuwa 4th July na dress code ni rodeo chic, you know, kitu kama hii.
Na inaanza saa ngapi?
So event itaanza kutoka 12 p.m. to 12 a.m.
Unataka kukaa kama umevaa hivi? Eh?
Do you know millennials kuna miaka zikifika baridi ikikupika kwa magoti uponi? We sahi hata ukiteleza uanguke uponi, utoboi. Eh? Any millennial saa hii, the next president akiingia achukue 10 years, umeisha. You are going to retirement straight.
Marcus.
Whether umezaliwa 82 ama umezaliwa 96, umeisha.
Marcus, umekuja hapa kunisomea ama tunaenda?
Ni sawa. Wewe tuende millennial cookout, lakini utakaa kwa meza yako.
Najua uko nami. Uko nami, uko nami aje na unapigwa total knockout unakaa baby doll. Yawa. Na hii nyumba iko empty aje? Kwani hakuna mtu huku ndani? Jonasi! Jonas! Yawa, huyu sijamuona church. Mama ameenda wapi? Jonas! Ah ah. Hii bra sio yangu. Mimi navaa XL. This is not my sidiria. Ah, ni huyu mtoto. Niko so sure hii ni bra yake. Wacha nitafutane na Jonasi wangu. Jonas! Jonasi, kwani huko? Jonasi! Jonasi, huyu si ni Lindani. Jonasi, wewe kucheat si shida because I understand you are a Luo man from Homa Bay. But Jonasi, is this not Lindani? Jonasi, this is like a daughter to you. Huyu si ni best friend ya mtoto wako. Jonasi, unalala na kifaranga, unakula kila kitu, unachimba everywhere Jonasi. Ngoja kwanza. Wewe, yes you. You. Lindani, si wewe ni minor, wewe si ni mtoto mdogo. Yaani Lindani unakubali kuwa ndani. I swear hivi. Wewe na huyu Jonasi mnaenda ndani.
Joyce.
Huyu nitaua.
Joyce, Joyce, Joyce.
Hiyo lako nitavuruta.
Joyce.
This is like your daughter.
Joyce.
Don't call me Joyce.
Yes, yes, it's true. Like, Joyce, sikia.
Yes, Magita ngone.
It's okay. Joyce.
Adinegi. Ba.
Ang'eyo, ang'eyo.
Adinegi, adinegi, adinegi.
Joyce, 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 sikia.
Werikoda, achana mimi.
Joyce, Joyce.
Achana mimi nimalizane na huyu.
Wacha, no, wacha tuongee nje.
You're just a cheater.
No, let's talk outside.
Werikoda, wachana na mimi naye.
Baby. A girl baby, nyamara ne.
Ne.
Nyamara.
Kikipaka. Yaani mpaka nikaenda kanisa nikatoa ushuhuda, bwana yangu amebadilika.
A girl baby.
Jonas, Jonas.
Huh? A girl baby, toto ne. Huyo mtoto is a total orphan. I'm taking care of an orphan.
Jonas!
Oh wow.
Ulifikiria sitakupata? Wanaume wenzako uko busy huko wanapimana nguvu kwa ring, wewe uko busy unapimana nguvu na hiki kimama. Sitakuongelesha, nyamaza.
A girl baby.
Usijaribu kunitiza majina zako za ujinga.
Toto na.
Ngoja. Sasa marafiki zangu waliniwarn, kila mtu aliniwarn nisiwahi date a Luo man from Homa Bay, especially mwenye amezoea St. Mary's. Yala, sikuwahi sikia.
Baby.
Look at my life.
Baby girl.
Ningekuwa na Homa Nigeria huko singekuwa nishaomoka.
Miserable.
Niliona nini kwako?
Baby, listen.
Oh, so this is the reason, si ndio?
This is, what is this?
What is this? Umeniambukiza kaswende unaniuliza hapa what is this?
Maye, maye, maye.
Ona huyu mtu huyu, huyu ni nani huyu?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kama wewe alikuambukiza, yeye ndio kaswende carrier, kumaanisha mimi ndio receiver. So pia mimi niko na kaswende.
What?
Maye.
So ni huyu? Ni huyu. Huyu ndio ameniambukiza.
Excuse. No, babe.
Ah,
No, niache.
Relax.
Si bora inatibika.
Inatibika nini? Nini inatibika wewe?
Ako wapi huyo mwenda wazimu?